Tukianzia kwako Gift Choni, ulikuwepo pale uwanjani. Azam jana amefanikiwa wapi?
Azam wamefanikiwa kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la katikati, kwa maana ya kwamba kutumia fullbacks wao baada ya kuoverlap wao wana invert, kwa maana ya kwamba kuingia ndani. Hapo namzungumzia Pascal Msindo, lakini pia Lusajo Mwaikenda kuhakikisha kwamba wanaongeza idadi ya wachezaji eneo la katikati, lakini hiyo ilikuwa inawapa nafasi sasa. Eneo la pili ambao wanakuja kufanikiwa ni maeneo ya pembeni. Hiyo ilikuwa inawapa nafasi wachezaji ambao walikuwa wanaweza kutokea pembeni kwenye flanks, Jibril Sillah pamoja na Abdul Sop kuweza kwenda kucheza wide, kitu ambacho kilipelekea, kwa mfano unapoona fullbacks wameingia wameinvert ndani, ina maana ilikuwa inalazimisha pia fullbacks wa Young Africans ambao jana hawakuweza kuoverlap sana waweze kuingia ndani. Wanapoingia ndani, ina maana kwenye eneo la mwisho la ulinzi la timu ya Young Africans anabaki Bacca pamoja na Dickson Job ambao walikuwa wanalazimika na wao kwenda wide kufata wachezaji ambao wamekwenda wide kwenda kwenye flanks. Sasa unapofanya vile, ina maana kuwa kuna space inabaki hapa kwenye eneo karibu na box la 18 kuweza kuweka mpira kambani. Lakini kilichokuwa kinaleta ugumu wakashindwa wanapotengeneza zile nafasi, kwa nini hawakuweza kufunga mabao mengi, ni kwa sababu ubora wa walinzi wa Young Africans walipokuwa wakienda pembeni kuwazuia. Lakini nyakati hizo waliweza kuzitumia vizuri. Ukitazama Jibril Sillah, bao la pili anapiga cross kutokea pembeni, wanafanikisha kuweza kuweka mpira kambani. Ni mechi ambayo kwa namna moja ama nyingine waliwa outclass Young Africans kwa namna ya kulazimisha wachezaji wengi kuwa eneo la katikati na hivyo kutengeneza nafasi kubwa maeneo ya pembeni, kufanya uwanja uwe wide na kuruhusu yale mashambulizi ya kupiga cross ambazo zilikuwa zinakuja ndani. Kwa hiyo ilipelekea hawa wachezaji wa Young Africans ambao inabidi watokee pembeni, hakukuwa na zile overlapping moves za kutosha. Angalia Nickson Kibabage hakuwa na uhuru wa kwenda kushambulia kwa sababu unacheza dhidi ya mchezaji ambaye akiwa na mpira one kwenye 1v1 situations anaweza akakuadhibu, kwa maana ya kwamba Jibril Sillah wakija wachezaji wawili anaweza akaondoka. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza concentration kubwa upande wake na kutengeneza space eneo jingine. Ukiacha hivyo, walicheza na false nine. Kwa maana ya kwamba ulikuwa ukimwona Kipre akicheza pale kama false nine, lakini alikuwa ni mchezaji pia ambaye anafanya movements. Sasa zile movements zilikuwa zinasababisha mabeki wa Young Africans wanakuwa scattered, hawapati ule uhuru wa kusimama kwenye zile default positionings. Ubora ni kwamba ni dhidi ya top quality team, kwa maana ya defense line ya Yanga ina art kubwa ya defense, ulinzi, sanaa kubwa ya ulinzi, kwa maana ya kwamba bado pamoja na nyakati hizo ngumu walikuwa kuna mipira ambayo walikuwa wanaweza kuintercept, kwa sababu baada ya zile space kuwa zinaonekana kwenye maeneo fulani free spaces, walikuwa bado wakiweza kupiga mipira, wana stretch na kuzuia ile mipira. Dickson Job aliweza kustretch na kukoa mipira minne ambayo ingeweza kupenetrate, ingeweza kuleta balaa. Kuna moja iliweza ikapita ikamkuta Feisal Salum Feitoto, akaiunganisha snake ball glass cutted shot ambayo pia Djigui Diarra alikuwa ametoka kwenye goli lake akaja kwenda kupunguza lile goli, akasave ile hatari. Kwa hiyo bado pamoja na Azam kutumia hiyo mbinu ambayo kwa namna moja ama nyingine iliwalipa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu iliwalazimisha Young Africans kukata kilomita nyingi kufanya zile movements za ulinzi. Kwa unapoona Job amekwenda eneo fulani ameacha space, ina maana inabidi either Mudathir Yahya au Salum Abubakar Sure Boy arejee kurudi kwenye ulinzi. Na kuna nyakati ambazo bao la kwanza ukitazama kule kujichanganya ni kwa sababu mpira pia ulitoka pembeni, umetoka pembeni, unaiona nafasi, unarudi una sprint kwa spidi kali kwenda kuusave ule mpira. Kwa hiyo unakuja na mentality ya nikifika pale ni uoshe mara huu hapo. Kwa hiyo wanajikuta wanajigovya govya, mpira ukaingia kwenye njia, Jibril Sillah akaweza kuweka kambani. Kwa hiyo waliwalazimisha wachezaji wa Yanga wa sprint sehemu nyingi nyingi, na ukitazama kiuhalisia endurance yao haiko kwenye ubora ule. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaweza kuwa outclass, wakatumia nafasi hiyo wakaweza kuweka mpira kambani. Na pia mwalimu alifahamu ya kwamba hatutatengeneza nafasi nyingi sana, kwa hiyo zaidi zaidi tucheze katikati na tutafute nafasi chache, lakini ukiipata hiyo nafasi hakikisha kwamba unafunga, kwa sababu Azam hawakupata nafasi nyingi kwamba hii hapo clear chance ya kuweka mpira kambani, lakini nafasi chache ambazo walizitengeneza mbili tatu zilikuwa hatari sana. Kwenye zile mbili tatu hatari, mbili waliweza kuweka mpira kambani, kwa sababu nafasi ya hatari ambayo ilionekana dhahiri shahiri ni ile ya Feisal Salum, Djigui Diarra anatokea. Kwa hiyo wenyewe walitamani kuumiliki zaidi mpira, kufanya abrupt attacks, kutengeneza nafasi na kuweka mpira kambani.
Tuko hapa kwenye Bao la Asubuhi kupitia Bongo FM na tuko live kwenye YouTube yetu. Nenda pale tafuta Bongo FM na tufuatilie juu ya kile ambacho unakisikia.
Chisano, Yanga jana kwa namna ambavyo walicheza walistahili kupata matokeo haya ambayo wameyapata.
Kabisa, kwa sababu kuna makosa ambayo mwalimu anatakiwa kuyarekebisha. Young Africans kwenye transition, timu yao ikiwa imepoteza mpira, Young Africans jana kwenye kurecover kwenye maeneo ambayo yalikuwa wazi ilikuwa inawachukua muda kidogo, walikuwa na delay. Kama unakumbuka kuna tukio ambalo lilimlazimu jana Abubakar Salum Sure Boy acheze rafu kwa Faisal Salum ili kuzuia shambulizi, kwa sababu kiuhalisia ilikuwa tayari Mwamnyeto amepoteza mpira alafu Azam wameuchukua tayari wameanza ku break through. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo nawaona Young Africans jana hawakuwa bora, lakini pia ni wanapaswa kubadilisha staili ya kucheza. Nitakwambia kwa nini. Azam hapa Gift amezungumzia sehemu walofanikiwa, lakini kama kuna sehemu ambayo Azam walifanikiwa na Yanga walishindwa kutegua mtego, Azam FC walitumia principle tu ambayo inajulikana duniani kote, ukiwa una mpira try as much as you can to be compact. Azam ukiangalia mstari wa viungo na mstari wa mabeki wa kati walikuwa wanacheza karibu sana. Maana yake ni kwamba kwenye tight spaces ambazo walikuwa wanajua Yanga ni wazuri, walificha hizo sehemu, na ndio maana jana ukumuona Aziz Ki anapata muda mwingi wa kukaa na mpira kufanya maamuzi mazuri, kwa sababu watu walikuwa akiuchukua mpira yuko between the lines, wanamclose kadri wanavyoweza, na ndio maana uliona kuna mazingira alitokea, alifanikiwa kupitisha pasi lakini haikuwa na usahihi, golikipa Mustafa aliwahi kutoka kabla Mzize hajafika, kwa sababu Aziz Ki hakupewa rumu hiyo, na ndio maana kuna nyakati ulimuona alibidi atoke nje ya box ajivue aje kuchukua mpira huku chini asaidie kutengeneza mashambulizi. Na hii ni kwa sababu pia Yanga walimkosa Pacome baada ya kupata majeraha, kwa sababu Young Africans angalau kuna wachezaji watatu na waona kwenye tight space wanaweza kupokea mpira katikati ya mistari miwili kwa maana ya ulinzi na kiungo ya timu pinzani, na wakawa na uwezo wa kucontrol mpira. Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli. Hawa ni watu watatu ambao kwa Yanga kwenye eneo la kiungo wana uwezo wa kupokea mpira vizuri katikati ya msitu, kwenye katikati ya mstari wa mabeki pamoja na viungo. Kwa hiyo Azam walichokifanya jana ni kujaribu kupunguza umbali ambao upo kati ya viungo na mabeki wao, hususan mabeki wa kati, kwa sababu walijua Yanga kwenye ile eneo ndo wana ufanisi mkubwa. Come to the point ya kuumia kwa Yao Kouassi Attohoula, mtu ambaye alikuwa anatengeneza overload kwenye upande wa kushoto wa Azam ambako alikuwa anacheza Pascal Msindo ni Yao Kouassi Attohoula. Kuumia kwake pia kuliwapa room Azam ya kuwa comfortable kidogo, kwa sababu wote tunafahamu ubora wa Yao Kouassi Attohoula kwenye kushambulia, hata umwekee winga gani. Kwa mfano jana, licha ya kwamba alikuwa na kipa ambaye alikuwa anatokea upande ule Sopu, lakini bado Yao alikuwa hashindwi kwenda kufanya safari za kusaidia kushambulia. Kwa hiyo kutoka kwake kukapunguza nguvu pia. Alafu Yanga jana kumiss Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo, walikosa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuicontrol tempo ya mchezo. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikubali Yanga kuendana na mwendo ambao Azam waliuchagua kucheza, na ndio maana jana ilikuwa ni rahisi pia mabeki wa Yanga kufikiwa kwa urahisi kupitia njia katikati ya kiwanja. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kupoteza kumechangiwa na vitu vingi ikiwemo makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Magoli yote mawili ambayo Yanga akafungwa jana na Azam yalikuwa na makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia goli la kwanza ambalo amefunga Jibril Sillah, clearance tu ilishindwa kufanyika kwa ufanisi, wakamtengenezea nafasi Jibril Sillah akawafunga. Twende kwenye goli la pili ambalo Jibril Sillah alipiga krosi, Yao Kouassi Attohoula akaokoa kabla mpira hujatoka. Ibrahim Bacca badala ya kwenda kulazimisha kuruka kichwa akaamua kwenda kukinga mgongo sehemu ambayo Faisal Salum alikuwa ana nafasi ya kupiga shuti, akafunga kwenye near post, sehemu ambayo pia hata kwa goalkeeper ilikuwa ni ngumu kuzuia ule mpira. Kwa hiyo kuna makosa ambayo Yanga wameyafanya yaliwalazimu kufungwa. Kwa mfano goli la pili, licha ya kwamba ni kweli Jibril Sillah alikuwa anaonekana ameupokea mpira akiwa kwenye eneo la kuotea, lakini timu imesaishaje kosa lao baada ya mpinzani wao kupokea mpira nyuma ya mgongo wa beki wa kushoto Nickson Kibabage? Inapigwa cross, Baka sehemu ya kwenda kuruka kaamua kuchagua kwenda kusubiri mtu apige, alafu yeye azuie kwa kukinga mgongo. Na hakuna sehemu ambayo tunasema inakuwa ni ngumu kwa mlinda mlango kudaka mpira kama mpira ambao unakuwa umezunguka nyuma ya umbo la mchezaji wake, alafu umepita kwenye near post. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Yanga kwenye magoli aliyofungwa yote mawili alikuwa na individual errors za mchezaji mmoja mmoja, na sio kwamba goli limetengenezwa kwa build up ambayo imeenda kumalizika moja kwa moja.
Na moja kati ya kitu ambacho nimekishuhudia kwenye mechi ya jana ni uchoyo wa kiwango cha juu wa Stephane Aziz. Kuna maeneo ambayo alikuwa na uwezo kurelease mpira, lakini anang'ang'ana kwenda yeye, kwenda yeye, kwenda yeye, na huenda kama eneo ambalo anacheza Aziz Ki jana angekuwa anacheza mtu ambaye yuko direct zaidi, yani mtu ambaye anafikiria watu wengine zaidi kabla ya kujifikiria yeye, inawezekana kisingewapata hiki ambacho kimewapata Yanga jana. Cheo.
Yes, inawezekana, lakini nafikiri ni kutokana na majukumu ambayo mwalimu alikuwa amempatia, kwa sababu alikuwa anacheza yeye ndio kama mtu ambaye alibakia kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anamtegemea kutokana na utashi wake, uwezo wake, composure yake akiwa kwenye eneo la boxi. Ni mtu ambaye anaweza akashuti na accuracy yake ni nzuri kwenye kushuti. Ni kitu ambacho mwalimu alikuwa anakitarajia kwake kwamba akifika kwenye ile box ni lazima ajaribu kufunga, na ni kutokana pia na safu ya ushambuliaji ya Young Africans, Mzize pamoja na Gede alivyoingia second half, sio watu ambao wanaweza wakawa na huo ubora wa kufunga endapo Azizi hata akiwapasia pasi.
Gede.
Umeona kwenye mwanzoni kabisa mwa mchezo nafasi mbili alizipata Clement Mzize, lakini nini ambacho alikifanya? First touch yake ilikuwa mbovu, second mpira ambao alikuja kuupata finishing yake pia ilikuwa mbovu, lakini mpira alikuja kupata kwenye engo ngumu ndo akaja kupata goli. Bado kuna nafasi nyingine nyingi ambazo Azizi alizitengeneza na timu haikuweza kupata goli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilimsababishia Azizi yeye kama yeye kuangalia kuna namna bora ambayo anaweza akaitumia kwenda kufanya finishing yeye kuliko kutegemea watu wengine. Na pia eneo ambalo alikuwa anacheza mara nyingi sana ni eneo ambalo hata wewe unaweza kuwa na hamu ya kufunga. Yaani unafika eneo ambalo unaona kabisa hapa golikipa aliposimama na uwezo wa kufunga. Nini ambacho kilikuwa kinashindikana ni ile uwezo wake wa mwisho ambao alikuwa anauamua. Anaweza akawa anataraji kupiga kwenye engo nyingine, lakini namna anavyopiga mpira hizo unakuwa mbovu. Lakini pia wachezaji wa Azam walikuwa na block sana mipira ile ambayo alikuwa anapiga. Endapo ingekuwa inalenga lango, kungekuwa na madhara mengine ambayo yangekuwa yanatokea.
Kuna vitu ambavyo Azam walifanikiwa viwili. Kwa mfano, ziada ilikuwa ni kumtazama third man runner wa Young Africans, Mudathir Yahya, wanamdhibiti vipi? Azam FC wao kuwa wengi na kuwa compact kwenye eneo lao la kuzuia kulimnyima hizo nafasi Mudathir kupenya kwenda kufanya umaliziaji. Kuna mazingira ambayo Mudathir kama angeyapata jana angeweza kuwafunga Azam. Kwa mfano, ulimuona Mudathir kuna nyakati aliamua kutoka nje ya box ajaribu kupiga kwa sababu kuingia ndani ya box la Azam ilikuwa ni ngumu.
Na alikuwa anafanya majaribio mengine hayana tija, maana yuko mbali.
Of course, na kuna haja ambayo wachezaji mwalimu anatakiwa kuwaambia kwenye mpira wa miguu, sio wachezaji wote wana uwezo wa kuwa calm wakati timu imetanguliwa kwa goli moja au mbili. Yaani mchezaji akaendelea kuwa na utulivu licha ya kwamba timu yake iko nyuma kwa goli moja au mbili, ni kitu ambacho wachezaji wanapaswa kutengenezwa sana na makocha wao, kwa sababu kuna muda wanafanya maamuzi kutokana na papara tu ya kutaka kusawazisha goli, kitu ambacho kinawanyima ufanisi kwenye kutengeneza hizo nafasi. Alafu kuisha ya Aziz Ki, kuna vitu viwili tusivichanganye. Namba ambayo anacheza Stephane Aziz Ki ina majukumu makubwa mawili tu, kutengeneza nafasi au kufunga. Na kwenye mazingira ambayo Azam walikuwa wametengeneza njia nzuri ya kumzuia Stephane Aziz Ki ni kuwa na watu wengi ambao wanamnyima Aziz Ki hata huo muda wa kuitafuta target ili apige vizuri.
Na kocha alisema,
Nitakupa mfano wa moment ambazo
Jana kuna mpira jana
kocha Dabo amezungumza hapo, amesema tuliweka mkakati wa kumzuia Azizi asiingie katikati ili aende pembeni ambako tuna walinzi ambao wanaweza wakamkaba.
nimezizungumzia.
na ndio maana nasema Azam FC ukiwatazama wao kuwa na idadi ya watu wengi nyuma, walikuwa wanamnyima Aziz Ki nafasi asipokee mpira kwenye half space, asigeuke akiwa na mpira afu akapiga.
Amezungumza Dabo.
Jana kuna attempt alifanya kipindi cha pili ikaenda moja kwa moja kwa goalkeeper Mustafa. Ni kwa sababu watu walimnyima huo muda wa kutosha kuipima target ni wapi ili apige kwa kulenga. Kwa alichokifanya Aziz Ki, ilipotokea tu nafasi akaamua kupiga. Kwa Azam FC kuna mazingira ambayo jana walikuwa bora kwenye kuwanyima Yanga kuwa na ufanisi kwenye eneo la umaliziaji, na Young Africans wachezaji ambao unawaona bado wanahitaji kuwa na maboresho kwenye viwango vyao ambavyo wako navyo sasa hivi ni wachezaji wachache, lakini hivyo viwango vyao ndivyo ambavyo vinawanyima Yanga matokeo kwenye nyakati ambazo wanahitaji zaidi alama.
Kwa mfano jana ziko nyakati ambazo Clement Mzize alikuwa anapatia na ziko nyakati ambazo alikuwa akikosea, kakosea kwenye moment ambayo ingeweza kuisaidia Yanga kuwa na movement nzuri ya shambulizi.
Mwayombo, kuumia kwa Pacome Zouzoua jana, manake wakati Mwamba alikuwa ndani ya pitch, Yanga walikuwa na shine. Baada ya kupata maumivu kibao kikabadilika. Kuumia kwa Pacome ndio sababu ya Yanga kupoteza jana.
Hapana, takuwa wa mwisho kuamini hivyo kwa sababu kama uliangalia vizuri mchezo ule wa jana, Azam walikuwa wameshawasoma Yanga na waligundua, yani walikuwa wanajua ubora wa Yanga uko wapi na udhaifu wa Yanga uko wapi. Ndio maana walifanikiwa. Kitu cha kwanza umeona wote Cheyo na Chisano wamesema hapo, waliamua kuwapeleka, yani kumpeleka Aziz Ki atokee pembeni. Unajua kama uliangalia vizuri dakika 20 za kwanza Aziz Ki alipiga pasi za kupenyeza kama mbili hivi ama tatu.
Na nikukumbushe pia Azizi alitoa assist, alitengeneza chance 4 na shoot on target 2 ambazo alipiga.
Yeah, yes. Yeah. Yeah. Sasa wakati ule Azam walikuwa wanacheza staili kidogo, yani tofauti kidogo. Muda ule Azam walitaka kupishana na Yanga. Lakini baadaye wakagundua Azam, yani Yanga wana mtu mwenye akili nyingi sana, Aziz Ki. Ukiwa na mtu kama Aziz Ki ambaye kwa akili yake akipata mpira, kama una washambuliaji ambao wanaweza kukimbia katika eneo sahihi kwa wakati sahihi, ataweka mpira katika njia, utaumia. Lakini kitu ambacho mimi niliwasifu Azam, wakaamua kubadilisha mpango wao, wakaamua mpira tukipoteza mpira tunakuja kukaa kwenye eneo letu, lakini wakagundua Yanga walinzi wao pembeni wote wanaondoka. Hebu imagine, angalia goli la kwanza lilipotokea la Azam kusawazisha. Yanga walikuwa hawezi kuruhusu lile bao kwa sababu Attohoula Yao yeye mlinzi wa kulia ndo alikuwa na ule mpira. Mbele yake kulikuwa na Mudathir Yahya. Upande wake wa kushoto kulikuwa na Aziz Ki, akaanza kukokota ule mpira avuke mstari wa katikati ya uwanja ili aende akatengeneze shambulizi. Matokeo yake Yaya zaidi akauchukua ule mpira katika himaya yake, yani aliupoteza mpira kiwepesi sana. Akamwekea Faisal. Faisal akamwona Kipre anapita kwa kasi, kwa sababu unajua mtu kama Kipre walinzi wawili watatu hawawezi kumsumbua ule upande wa kushoto. Kipre akawa anawadanganya kama anaingia kwenye box. Mwisho wa siku mlinzi akakubali, ilikuwa ni yeye mwenyewe Attohoula Yao Kouassi. Alimkuta kwenye box akamdanganya, Attohoula Yao akajua mimi naweza nikamgusa huyu, ikawa penalti. Akamwacha ende. Anapiga ile cross. Walinzi wawili wa Yanga wakati Dickson Job na mwenzake Ibra Bacca, yani walikuwa hawapo tayari kwenye kuzuia, kwa sababu wote wawili waliingiliana. Yani huyu anataka kwenda kuzuia na mwenzake anataka kwenda kuzuia. Matokeo yake akajigonga. Wakawa wamemsahau mtu mmoja ambaye anakuja anatembea. Sasa pale mtu kama Aucho ama ungekuwa na kiungo wa ulinzi pase, angeweza kutembea na Jibril Sillah muda ule, kwa sababu Sila alionekana mkimbio wake tangu mwanzo ilikuwa ni hatari, na mtu ambaye Kipre Junior alikuwa anamwangalia, alikuwa anaona ni mtu sahihi kumpa ule mpira, alikuwa ni huyu huyu Jibril Sillah, lakini wao wakabaki wanamwangalia tu. Ulikuwa unamuona Mudathir alikuwa karibu na Jibril Sillah, wakati anaanza kutoka nje ya box anaingia ndani ya box, anamwangalia tu mpaka inapigwa cross linatengenezwa ile bao. Njoo goli la pili. Goli la pili Azam waligundua mabeki wa pembeni wa Yanga wanaondoka. Yaani mabeki wa pembeni wa Yanga jana wamefungisha mabao yote mawili. Upande wa kulia wamefungisha bao la kwanza, upande wa kushoto wamefungisha bao la pili. Mpira ulikuwa katikati ya uwanja. Faisal kwa akili nyingi akamuona yule Lusajo Mwaikenda anakuja. Faisal alikuwa na nafasi ya kumpigia nani yule kiungo Kipre Junior, alikuwa upande wa kushoto huko. Alikuwa anaweza kumwekea mpira apite nao kwenye njia. Lakini akaona kuna Mwaikenda anakuja upande wa kulia, anaweka upande wa kulia. Angalia Kibabage alikuwa wapi wakati ule? Nickson Kibabage hakuwa kwenye eneo sahihi kwenye kuzuia. Wakati huo huo yule kiungo wa ulinzi ambaye anataka kuja kumsaidia kama ameondoka kwenye eneo lake, na alikuwa hayupo katika lile eneo. Inapigwa long ball, inaanguka upande wa kushoto. Jibril Sillah anaenda kuwini ule mpira, anapiga cross. Mwangalia Attohoula Yao, alikuwa yani mawazo yake moja kwa moja alikuwa anaamini akimwekea mwili nani, akimwekea mwili Sop, ule mpira utakuwa umeokolewa. Matokeo yake inapigwa eda, Faisal anaenda kuweka mpira nyavuni. Walinzi wawili wakati wa Yanga bado yani uwezi hawapo, yani wanakuja kureact. Faisal ameshagusa ule mpira unaenda nyavuni. Kwa hiyo to me
Na pale alipokuwa Faisal alipaswa kuwepo mtu pale.
Sema Mwayombo, kuna kitu kimoja kwenye scenario ya goli la kwanza na la pili.
yeah.
Goli la kwanza ukiniambia beki wa kulia kafungisha nitakataa, kwa sababu Beki wa kati alikuwa na uwezo wa kuclear. Kibabage pamoja na